Jina langu naitwa Pili Saidi Dodo, ni mwenyekiti wa KC kata ya Mwananyamala. KC yetu imeanza tarehe 20 mwezi wa 8 na tulianza na watu 10. Tulianza kutokana na changamoto ambazo tunaziona kwenye kata zetu au kwenye kata yangu, ndio sababu ya kuanza KC yetu kwenye kata ya Mwananyamala. Mafunzo tuliyapata pale TGNP na tunashukuru kwa PG ndio tuanza mafunzo pale, na mafunzo sana sana ilikuwa ni mafunzo ya jinsia ya wanawake na watoto, sana sana ndio ilikuwa mafunzo hayo. Ukatili wa jinsia ndio kitu ambacho tumekisoma pale, ni ilikuwa mafunzo, na tuwashukuru sana, wametuelimisha mpaka sasa hivi tumetoka pale tukiwa tuna elimu ya kuelewa kwamba sisi kuna taratibu za kutakiwa kwamba unaposikia kuna matatizo au kwamba kumbe tunaishi na watu usikuwa tujui kama sisi na sisi tunatakiwa kufanya nini, kujua zile changamoto kwamba hiki ni changamoto. Ukatili wa jinsia tuna kuhusu swala la watoto, familia, hata mtu kama unasikia kwamba anapigwa, mwanamke anapigwa, inabidi kumbe sisi tufanye nini, tulisimamia lile swala kujua nini yale matatizo mpaka kuyatatua yale matatizo. Na kama kunapo changamoto basi wanatakiwa tuwapeleke kwa mjumbe na kwa mjumbe mpaka serikali ya mtaa. Tunaanzia pale chini kwa mjumbe, mjumbe tunampa taarifa kama kuna changamoto aina yoyote katika mtaa wake, alafu tunakwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, baadaye anakwenda mpaka kata. Changamoto kubwa ambazo sisi tunaziona pale, mateja. Yaani imekuwa kama ni kero, na sio kama ni kero. Maana wanapotoka kwenda pale kwenye meza doni, baadaye wanaungana tena kikundi, ni kwamba hawarudi nyumbani kwenda kupumzika au kulala au kufanya shughuli zao binafsi, bali wanaanza tena kujikuta, wanajikusanya, wanavuta, wanaendeleza yale ambao wanatakiwa kuacha. Mabadiliko kweli ni makubwa tu nimeona kwangu kama mimi. Mabadiliko makubwa niliyoona ni sawa kwamba nimeona kwamba kutokana na ile elimu niliyoipata kule, ile elimu niliyopata kule imekuja kunifunua kwamba hata nikiona mtoto anapigwa kupitiliza, najua huyu ni ukatili wa kijinsia au kwa watoto. Nikisikia hata ugomvi ni mwepesi sana, nafungua mlango hata kama ni usiku, natoka kwenda kusikiliza. Nikiona maana nimepitiliza, basi nampigia simu mjumbe wangu wa shina, namwambia bwana kuna 1 2 3, na tunalifanyia kazi. Ni maana kuna mabadiliko. Kwa sababu hicho kitu nilikuwa nisikielewi, naona tu watu wakigombana basi ni ugomvi utapinda nani, akipenda mwenyewe akashtaki au ashtaki. Lakini mimi naichukulia kwamba katika eneo langu kuna 1 2 3.
Mimi naitwa Hamida Dosi Milao, natoka katika KC ya Mwananyamala. Nashukuru tulipata mafunzo kutoka TGNP ambayo wameweza kutubadilisha na kufanya mambo mbalimbali katika jamii yetu ya kata ya Mwananyamala. Kwa sababu sisi bado ni wachanga, kuna mambo ambayo tulikuwa tumeyapanga kuyaendea, lakini kwa sasa tumefanya mambo ya uchache tu. Tumeweza kuwaunganisha wanawake ambao ni wajane, ambao tayari ni wajane lakini walikuwa kabla walikuwa wameshindwa kujitambua haki zao za msingi, nini cha kufanya, namna gani ya kwenda kuishi katika maisha yao. Lakini sisi kwa sababu tulipata mafunzo kutoka TGNP, tumeweza kuwakusanyisha wale wanawake. Tuna utaratibu kila Jumatatu tunakutana nao kuweza kujua changamoto zao na kuonyesha njia nini cha kufanya na kuweza kuwasaidia wewe ili waweze kupata haki zao hasa za kimsingi, hasa katika mambo ya mirathi na mali zao na haki za kifamilia. Kwa hiyo kama sisi tayari tushaanza kufanya hiyo process, kila Jumatatu tunafanya hicho kitu, japo kwa uchanga wetu tunaweza kuwafikia wakina mama na tunafanya hilo jambo. Kwa hiyo tunashukuru sana TGNP kwa kutupa sisi elimu ya kuweza kujitambua na kujiamini kufanya jambo lolote katika jamii ili kuwawezesha tu wanawake na kina mama kwenda mbele katika maisha. Jambo lingine, watoto katika kata yetu ya Mwananyamala, watoto wengi walikuwa wamezagaa zagaa sana, watoto wadogo, wengine wana uhitaji kwenda shule lakini walikuwa hawafikii shule. Lakini baada ya sisi kupata elimu kutoka TGNP, tumeweza kuwaendea wale wazazi wale watoto na kuwafahamisha umuhimu wa elimu kwa watoto, lazima wapate elimu na kujua changamoto zao, nini cha kufanya. Kwa muda huu mchache tuliopata miezi miwili, Tumepata baadhi ya watoto ambao wana uhitaji mgumu katika maisha yao. Tumeweza kuwapa mwongozo. Kuna baadhi ya watoto tayari wameshakwenda kwenye vituo vya kulelea watoto. Kwenye kata yetu kipo kimoja kinaitwa Malaika. Tayari kuna watoto ambao tayari tushapeleka katika hicho kituo. Wanafika hata watoto watatu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tumepata mafunzo na wao wanawake wametuelewa, wameweza kuwapeleka pale watoto ili waweze kupata msaada katika maisha, kwa sababu hali za maisha za familia zao ni ngumu kidogo. Kwa hilo nao tumelifanya katika kesi yetu ya kata ya Mwananyamala. Japokuwa bado ni wachanga, tunaendelea kupambana kuhakikisha tunafanya mambo mengi ambayo tunahitaji wanawake waweze kujitambua na kufanya maamuzi yao katika maisha yao. Kabla sijapata mafunzo, mimi kama mimi nilikuwa sifahamu chochote kuhusu yani uhalisia wa maisha, yani kujitambua mimi mwenyewe, nini natakiwa nifanye na haki gani mimi katika jamii yangu. Umeona? Lakini baada ya kwenda TGNP na kupata mafunzo, nimeweza kujitambua na kufanya mabadiliko mengi katika jamii yangu, kuweza kuelimisha wanawake wenzangu, watu mbalimbali katika jamii yangu, ili tuweze kufikia malengo katika mtaa wetu na kubadilisha mtaa, kuhakikisha wanawake wanaweza kugombania haki mbalimbali katika uongozi, katika uchumi, kufuatilia haki zao, kujua maendeleo katika kata yao, kwa nini yako nyuma, kwa nini hivi, ni haki yao kujua. Kwa hiyo nao kwa muda mfupi tu nimeweza kulifanya kuhakikisha mtu asilalamike, yani mimi siwezi, mimi si, hapana. Ni haki yako kimsingi, kwa sababu ni mwananchi na ni mwanamke na una haki ya kujua haki zako za msingi. Swala la uongozi kwa wanawake, kabla wanawake wengi walikuwa na hofu, hawajiamini na wana hofu kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi katika kata yetu. Kwa sababu katika kata yetu kuna nafasi mbalimbali, kuna nafasi za serikali za mitaa, kuna nafasi za kuweka majukwaa ambayo za maendeleo katika mtaa, mabaraza mbalimbali, lakini wanawake wengi walikuwa wanaogopa, wanaona hii sio kazi yangu. Lakini nashukuru TGNP mimi imenipa nguvu, imenipa uwezo, imewafikia wanawake, na pia kuna wanawake tayari wameingia katika uongozi kwa kuambia tu, wewe mbona unaweza, kwa nini huwezi? Kwa hiyo ameweza kujitambua na kwenda akagombea na akapata. Ukiangalia kama sekretari la mtaa, zamani wanaume walikuwa wengi, lakini kwa sasa hivi baraza nani, kamati yetu ya mtaa ya maendeleo ya mtaa tayari kuna wanawake zaidi ya watatu ambao wanachangia maendeleo katika mtaa. Huu mradi wa wanawake wa TGNP kwa kusema kweli umechangia na utaendelea kuchangia kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna mafunzo ya kila Jumatano ya pale TGNP. Ukipata nafasi mwenyewe unapata nafasi na kwenda kusikiza mambo mbalimbali siyafahamu, ya jinsia, ya uongozi, ya kiuchumi. Kwa hiyo ukipata muda ukaenda pale ukuyasoma yale mafunzo, unajitambua na unajua nina haki ya kimsingi ya kuhakikisha naita maendeleo katika mtaa wangu. Kwa hiyo huu mradi ni mzuri na una faida katika jamii katika jamii ya Kitanzania. Kata yetu Mwananyamala, kwa sababu hapa sisi wengi ni mchanganyiko. Kuna makabila mbalimbali na kuna mila mbalimbali, lakini hususan kubwa mila hasa za hapa Mwananyamala, yani kukandamizwa kwa mwanamke. Yani mwanamke hatakiwi kuonekana kama ana uwezo kufanya kitu. Hiyo naona ni kama ni tatizo. Anapo mfano kama ameolewa, amemfanyaje? Kwa hiyo yeye anatakiwa tu akae alee familia, hata kama ana uwezo wa kufanya chochote, yeye hahitajiki. Lakini kupata ya mafunzo tumeweza kujitambua kwamba mimi nina uwezo kufanya chochote, na uwezo kuongea na nikasikika na nikafanya kitu kikaonekana. Mimi baada ya kupata mafunzo kutoka TGNP nimebadilika katika kuleta maendeleo katika familia yangu, kwa sababu nitahakikisha aliye katika familia yangu, awe mwanamke awe mwanamume, ana haki sawa ya kufanya maendeleo kuleta katika familia yangu. Kwa hiyo nitahakikisha kama na mtoto wa kike nahakikisha atasoma, na mtoto wa kiume pia atafanyaje? Atasoma. Nataka mgawanyo sawa wa kike na wa kiume. Mimi nina utaratibu na yani nimebadilika mpaka utaratibu wa nyumbani kwangu. Ukichelewa kurudi nyumbani na kujapika ugali, utasonga ugali, iwe mwanamke iwe mwanamume. Sio tu mwanamke ndio anapika chakula, hapana. Chakula kimeisha, umekuta kipo, utaingia jikoni utapika. Kwa hiyo ni utaratibu. Kwa hiyo kila mtu ana haki sawa ya kupewa elimu, ana haki sawa ya kufanya kazi za nyumbani, ana haki sawa ya kufanya kila kitu na ya kusikilizwa. Kusema kweli, wanaume mara nyingi wanaona kama unataka kuchukua nafasi fulani kutoka kwake. Ila tunajaribu, kwa sababu ni mume wangu, najaribu kukaa naye na kumueleza Hata mimi nina haki ya kufanya hivi ili mradi maisha yaende sawa. Sisi tunajenga familia, tuna watoto. Lazima tujenge usawa ili maisha yaende sawa.